Maji yamezidi kutapakaa na kuharibu miundombinu mbalimbali, lakini pia biashara nazo zimeanza kusuasua kutokana na changamoto hii ya maji kuwa mengi zaidi. Na kwa hapa nipo na mfanyabiashara ambaye yeye anajihusisha na utoaji wa huduma za ujenzi na vitu mbalimbali. Tumuulize kwanza kwa majina yake anaitwa nani na tuelezee changamoto ambazo anakutana nazo.
Mimi naitwa Bwana Gaspar Godwin Kamala. Hii changamoto tunakabiliana nayo kwa labda nitoe katika vipengele kwamba kwanza hatuna namna ya kukabiliana kwa sababu imekuwa ni changamoto ambayo kidogo imetupa shock kubwa sana ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu kidogo, na biashara tayari kwamba imesimama.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Na kingine cha pili, kukabiliana nayo kwa upande wa pili ni kwamba ni pale ambapo kwamba akitokea mtu anahitaji bidhaa kwetu tayari hawezi kufika kukanyaga haya maji na kuweza kufika ndani ya.
Mm. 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 Mm.
Zaidi ya hapo, mtu ambaye tunaweza kumhudumia ni yule mtu ambaye tunajua kwamba ana address yetu na anaweza akatupigia simu, bwana, nahitaji kitu fulani, tukamwambia bwana, simama hapo na sisi tuweze kuvuka maji tuweze kukufikia.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia kwa asilimia, ni asilimia ndogo sana ya watu wanaojitokeza hapa.
Mm.
Kama unavyojua biashara, lazima tunaweka display zetu na watu waone ili waweze kufika ndani ya ofisi.
Waone, ndio. Mm. Mm.
Lakini sasa mtu anaweza akaona, lakini akiona miundombinu ya kufika kwenye ofisini haipo,
Haifikiki. Mm. Aweze kuja.
hawezi kufika.
Sawa.
Kwa hiyo changamoto ni kubwa na namna ya kuikabili hakuna namna zaidi ya kwamba kumuomba Mwenyezi Mungu kutupa subira, kuona kama haya maji yanaweza yakapungua au kuisha kabisa, na pia kumuomba Mwenyezi Mungu mvua kama za namna hii zisiendelee, au kuendelea kuiomba serikali tusaidie katika miundombinu ambayo inatakiwa, kwa sababu sisi hatuko bondeni, ni miundombinu tu.
Mm. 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 Mm.
Hii ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya barabarani, na kwa mujibu wa utaratibu ni sehemu ya biashara na tunalipa kodi na tunapata kipato.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Lakini sasa
Mm.
tunakwama kwenye uendeshaji.
Mm. Mm. Mm.
Chanzo cha mafuriko haya ni miundombinu, ni
Mm. Mm. Mm.
miundombinu ambayo kidogo haipo katika usawa.
Mm. Mm.
Kwa mfano ukiangalia pale kuna sehemu ya karavati liko pale, lakini lile karavati halijulikani maji linatakiwa lipeleke wapi.
Mm. Hatua gani pengine sasa mnazichukua kama wafanyabiashara, lakini pia wananchi waathirika wa makazi ya hapa?
Kwa sasa mimi mawazo yangu ambayo nimekuja kuyawaza mimi mwenyewe binafsi na nikawashirikisha wananchi ni kumuita mwenyekiti wa serikali za mtaa, kumwambia kwamba bwana, mtaro uliochimbwa
Mm. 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 Mm.
mlioshirikiana na mheshimiwa mbunge hautufai, umekuja kuwa hadha katika biashara zetu.
Mm. Mm.
Inawezekana mliuchimba kwa ajili ya kuokoa watu wengine na barabara, lakini imekuja kuwa hadha kwenye makazi ya watu, imekuja kuwa hadha juu ya biashara zetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa sisi hatukubaliani nao.
Ndio.
Kwa kukubaliana nao maana yake sasa yeye atuamulie kwamba ule mtaro kufukiwa au kuziba karavati hili hapa lituletee maji, kwa sababu kila mmoja abaki na maji yake, sisi tubaki na ya kwetu na wale wabaki na upande wa pili wabaki na maji yao.
Mm. Mm. Ndio. Na maji yake. Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu mtaro haujulikani umetengenezwa katika mfumo gani, kwamba karavati halijulikani kwamba linatakiwa lilete maji huku au lipeleke maji hapo.
Mm. Mm. Kama jinsi ambavyo unavyoweza kutizama kwamba biashara nyingi zimefungwa na unaona frame, ofisi za biashara zimefungwa kabisa.
Siwezi naweza nikakupa kidogo, kwa sababu ni kwamba yani maana yake mwanzo na sasa hivi ni kwamba tufanye sasa hivi hatufanyi chochote, kwa sababu tunapokuja hapa tunakuja kama kubahatisha kuona kama kuna mtu anaweza akatupigia simu au atupigie.
Mm. Mm.
Na tunaweza tukamaliza siku tatu nne hatujapata mtu.
Mm. Mm.
Kwa maana yake hamna chochote tunachokipata. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha upato kwamba tunalinganisha kuna kipato cha 100 kwa 0.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye 0.